Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasira ni mojawapo ya hisia alizoumbwa nazo mwanadamu, ipo ndani ya umbile lake na ni sehemu ya ukamilifu wa mwanadamu, na hisia ambayo tafiti za kitabibu zinaonyesha kuwa isipochukuliwa hatua, mtu mwenye hasira huvuna hasara katika afya yake. Mitume na watu wenye kufikiri hawakupitwa kuhadharisha juu ya jukumu la kila mmoja kuidhibiti hisia hii. Ni vyema tukaijadili na kuelewa madhara ya hisia hii ili juhudi iwe endelevu kuidhibiti hasira kabla haijaleta hasara au maafa. Hasira kwani ni nini? Kwa mujibu wa Dr. Chris Mauki, mwanasaikolojia, anasema hasira ni hisia nzito zinazoambatana na maumivu ya moyo. Ingawa ni mojawapo ya hisia tulizopewa zawadi na Mwenyezi Mungu, lakini kila mtu anapokuwa na hasira mara nyingi matokeo yake huwa siyo mazuri. Hasira ni kipengele cha mwili inayoashiria kuwa kuna jambo fulani haliendi kama tunavyofurahia na kulitazamia liwe au haki haikutendeka. Lakini ni ipi mizizi ya hasira? Hasira ni kile kitu tunachokiita hisia ya upili, yani secondary emotion. Siyo hisia ambazo ndiyo msingi au za kwanza. Ni mchakato mzima wa kutuma ujumbe kukuambia kwamba kuna kitu kinaendelea ndani yako. Hasira husababishwa na hofu, maumivu au kuchanganyikiwa. Kwa hakika hasira imewapa majeraha, vidonda, michubuko na maumivu watu wengi, hususan watoto walioumizwa na wazazi wao, wake walioumizwa na waume zao, wafanyakazi walioumizwa na mabosi zao na kadhalika. Lakini hasira pia imekuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa na familia nyingi, hasa pale ambapo wanandoa wote au wanandoa mmoja anaposhindwa kuzitumia hasira hizo vyema. Wakati wowote hasira au hali ya kutofautiana inapojipenyeza katika mjadala au mazungumzo yoyote, hufanya hali kuwa ngumu katika kufikia suluhisho. Hasira huwa tatizo kubwa, hasa inapochukua mikondo miwili ifuatayo. Mkondo wa kwanza ni pale mtu anapoionyesha hasira kwa kupitiliza, yani overreaction, na mkondo wa pili ni pale mtu anapoimeza, kuifukia au kuificha hasira yake, yani huitwa underreaction. Mara nyingine mkondo huu wa pili, yani underreaction, hufanywa pasipo hata anayefanya kujua anafanya nini na kwa athari gani za baadaye. Na kwa hivyo wengine hujikuta wanajiumiza na kuto kujitendea haki wao wenyewe. Tunapokasirika kupitiliza, yani overreact, hasira zetu zinahama mikononi mwetu, zinaanza kutuendesha sisi, sio sisi kuziendesha hasira hizo. Hapa fujo hujitokeza, majeraha na maumivu pia hudhihirika. Maumivu haya ya nje ya mwili si kitu ukilinganisha na maumivu ya ndani yanayosababishwa na kuimeza hasira au kujihukumu kutokana na hasira zetu. Tafiti za kitabibu zinadhihirisha madhara ya kiafya yatokanayo na ghadhabu au hasira. Kwa mfano, hasira huupunguzia mwili uwezo wake wa kukabiliana na maradhi au maradhi nyemelezi. Matokeo yake, mtu mwenye hasira hujikuta kichwa kinauma au shinikizo la damu, high blood pressure, mshtuko wa moyo yani heart attack, matatizo katika mfumo wa usagaji wa chakula yani problems with digestive system, vidonda vya tumbo, kukosa usingizi, utendaji mbaya wa figo, msongo wa mawazo, upungufu wa kinga mwilini na maumivu ya mwili bila sababu bayana na mengine mengi. Dr. Dan Scholz, mwanasaikolojia katika kituo cha ushauri PCA nchini Marekani, anasema ya kwamba, nikimnukuu, Mungu ametuumba kwa namna ambayo hatupaswi kuwa na hasira kwa muda mrefu. Tulipofanya hivyo, tunajiumiza wenyewe na hali hii husababisha kuharibika taratibu kwa mfumo mzima wa mwili. Mwisho kumnukuu. Bwana mmoja aliomba afundishwe jambo moja tu la kushika na kulifanyia kazi. Aliambiwa asiwe na hasira au asighadhibike, kwani mwenye nguvu si yule mwenye kupiga watu mieleka, bali ni yule anayemiliki nafsi yake anapoghadhibika. Nifanyaje nitakapojikuta nina hasira? Ni moja katika maswali ambayo unaweza kujiuliza, lakini mafunzo juu ya namna ya kuikabili hasira ni mengi. Kwa mfano, njia zifuatazo zimeshauriwa: kubadilisha mkao au sehemu aliyokuwa nayo aliyeghadhibika, kwa ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anapokasirika mmoja wenu naye amesimama, basi akae, ikiondoka sawa, na lau itabaki, basi alale kwa ubavu, yani ajinyooshe.
Namna ya pili ni kuchukua udhu wakati wa hasira, kwa ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ghadhabu zinatokana na sheitani, na sheitani ameumbwa na moto, na moto unazimwa na maji. Hivyo anapokasirika mmoja wenu na achukue udhu. Lakini namna ya tatu ni kunyamaza wakati wa hasira. Hii ni Riyadh TV Online ZNZ, na leo nimekufahamisha kuhusiana na hasira hasara, ndugu yangu katika imani.